Ni ABUU JADAWI Online TV. AJ Online TV.
المرسلين وعلى آله وأصحابه الكرام ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد. Ndugu zangu, kina baba, kina mama, awali ya yote kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametujalia na kutuwezesha na kutupa taufiki tukaweza kujumuika katika siku hii ya leo. Naweza kusema ni siku ambayo tulikuwa tukiingojea kwa hamu takriban mwezi mzima, na nyinyi wenyewe ni mashahidi, mulikuwa mkisikia kupitia Afya Radio na kupitia Iqra FM tukiitangaza siku ya leo kwamba ni siku kubwa, ni siku ambayo imeandaliwa rasmi kumkomboa mwanadamu ambaye anataabishwa na matatizo mbalimbali tofauti tofauti, matatizo yatokanayo na miguso ya kichawi, matatizo yanayotokana na miguso ya kishaitani, husda za watu na vijicho vya watu. Leo ni siku ambayo naamini kwa yeyote atakayeshiriki vizuri anakwenda kufungua ukurasa mpya katika maisha yake na anakwenda kuandika historia mpya ya maisha yake. Huenda kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, siku ya leo ikawa ndiyo sababu ya kujikwamua kutoka katika dimbwi la matatizo na kuyaweka mambo yake kuwa katika mustawa na hali iliyokuwa bora. Tusemeni inshallah. Inshallah. Tusemeni tena insha Allah. Inshallah. Dua hii inakwenda kwa anwani Duaul Qahariya wal Qayyumiyya. Ni dua inayotokana na majina matatu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jina la kwanza Al-Qahharu, jina la pili Al-Hayyu, na jina la tatu Al-Qayyum. Ni majina matatu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wanawachuoni walipofuatilia siri za majina haya wakagundua kwa mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ndiyo majina yanayousimamia ulimwengu, ndiyo majina yanayoendesha ulimwengu. Ukiona umepata afya, ukiona umefungukiwa katika mali, umefungukiwa katika biashara, umefungukiwa katika ndoa, ni kwa siri iliyojificha kwenye majina haya matatu: Al-Qahharu, Al-Hayyu, Al-Qayyum. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema ndani ya Qur'ani, walillahi al-asmaul husna fad'uuhu biha, Mwenyezi Mungu anayo majina mazuri, basi muombeni kupitia hayo majina mazuri. Na leo tumeyachagua majina matatu: Al-Qahharu, Al-Hayyu, Al-Qayyum. Hivi punde tutamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia majina haya matatu. Na kupitia majina haya matatu wanawazuoni wamepata dua inayoitwa Al-Qahariya wal-Qayyumia, dua yenye kurasa 41. Haijawahi kusomwa dua hii mahala popote na kwa tatizo la aina yoyote, isipokuwa wale waliosomewa walijikwamua kutoka kwenye mashakili walionayo, iwe ni maradhi, ugumu katika mali, ugumu katika biashara, ndoa, kazi na kadhalika. Watu walinufaika sana na dua hii, na mimi nataraji sisi sote tuliojumuika mahala hapa kwa ajili ya kuombewa dua hii tunakwenda kunufaika. Tusemeni insha Allah. Inshallah.
Tusemeni tena insha Allah. Bila shaka takriban mwezi mzima tumekuwa tukipeana semina kwa wale waliojaliwa kufika hapa siku ya Ijumaa na siku ya Jumamosi na siku ya Jumapili. Tulikuwa tukiendesha semina namna gani utashiriki katika dua ya leo. Na hivi sasa nitafanya semina na ndiyo itakuwa semina yangu ya mwisho. Kwa hiyo jitahidi sana kuhudhurisha moyo wako na kuyapa usikivu masikio yako, nisikilize kwa makini ili uweze kufahamu nini unachotakiwa kukifanya. Kuna usemi usemao, man asaba tariqa wasala wa man akhtaa at-tariqa dhalla, yoyote mwenye kupatia njia hufika kule anakokwenda, lakini mwenye kukosea njia hupotea kule anakokwenda. Sasa ili tuwe ni miongoni mwa wale watakaonufaika na dua hii, lazima tufuate maelekezo, na hauwezi kufahamu maelekezo kama fikra zitakuwa kwingine. Utakuwa uko bize na simu yako, mawazo yako yatakuwa hayako hapa, yako kwingine, huwezi kuelewa. Na kama hautoelewa huwezi kufanya sawa sawa, na usipofanya sawa sawa mambo hayawezi kwenda sawia. Kwa hiyo nakuombeni muniazime masikio yenu, tena masikio ya nyoyo ndio yatangulie kabla haya masikio yaliyoko kichwani, kwa sababu jambo ukishalitia moyoni, basi hata hivyo usikivu wa masikio haya ya kichwani utakuwa ni mzuri. Tulisema ili uwe ni mmoja katika wale watakaoshiriki vyema katika dua hii, lazima upate karatasi ngapi? Tatu. Na karatasi hizi haziko tupu kama mnavyoziona. Karatasi hizi haziko tupu. Karatasi mbili zilizowekwa vyema zimeandikwa aya ya 18 inayopatikana katika Suratil Kahfi. Mwenyezi Mungu alikuwa anawazungumzia watu wa pangoni walipomkimbia mfalme dhalimu, mfalme muuaji, walikimbia wakaenda kuingia pangoni. Mwenyezi Mungu akawalaza miaka mingi, karne nyingi, akawaepusha na fitna na dhulma ya mfalme aliyekuwa anataka kuwaua. Na mimi ninaamini sote tutakaoshiriki katika dua hii tunakwenda kuepushwa na dhulma za wachawi, tusemeni inshallah. Tunakwenda kuepushwa na dhulma za mashaitani wa kijini, tusemeni inshallah. Tunakwenda kuepushwa na dhulma za wale wanaotuhusudu na kutudhuru kwa macho yao, tusemeni inshallah. Kwa hiyo Allah vijana hawa wa pangoni akawaepusha kutokana na dhulma ya mfalme. Na humo pangoni Mwenyezi Mungu aliwalaza usingizi. Sasa Allah anazungumza tukio hili, anasema watahsabuhum aiqadha wa hum ruqudun wa nuqallibuhum dhata al-yamini wa dhata ash-shimal. Kama ungeliwatazama wale vijana ungedhani wako macho, kumbe wamelala, na sisi tukawa tunawageuza upande wa kulia na upande wa kushoto. Sasa miongoni mwa siri za aya hii, ukiitumia vizuri unaweza ukamgeuza adui yako kulia na kushoto. Unaweza kumfanya namna utakavyo, lakini aya hii inatumika sana kuangamiza uchawi, kuuteketeza na kuutoa kwenye mwili wako na kwenye nyumba yako na hata katika lile eneo unalofanyia biashara. Watahsabuhum aiqadha wa hum ruqudun wa nuqallibuhum dhata al-yamini wa dhata ash-shimal. Aya hii imeandikwa kwenye karatasi ngapi? Karatasi mbili zilizowekewa vyema. Ukitazama kwenye hizo karatasi zako mbili utaona ziko ambazo zimewekewa vyema, na ile karatasi ya tatu haijawekewa vyema, iko tupu.
Sababu ya kuziwekea vyema hizi karatasi mbili, zina mahala pake ambapo zinatakiwa ziwekwe. Katika hizi karatasi mbili zilizowekewa vyema, ikunje moja vizuri kabisa, kisha weka kichwani kwako. Kama ni mwanamke anaweka ndani ya mtandio, na kama ni mwanamume anaweka ndani ya kofia. Lakini karatasi nyingine sio sasa, sijasema muweke sasa, hii sasa hivi ni semina. Ile karatasi nyingine iliyotiwa vyema unaikunja vizuri, unaiweka tumboni. Kama una suruali yako unapandisha kidogo ili iweze kuishika ile karatasi. Kama una mkanda unaweza ukafunga. Lakini kwa nini tunakuambia karatasi moja uiweke kichwani? Tunakupa sababu. Kawaida ya kituo hiki huwa hatukufanyii dua, lazima kwanza tukueleze dua ni ya nini na inafanya kazi gani, ili uwe na imani, uwe na yakini na kile tunachokwenda kukifanya. Sasa hiyo karatasi unayoiweka kichwani, tunaweka kichwani kwa sababu kichwa ni eneo muhimu katika mwili wa mwanadamu. Minal jinni wa shaitani, aliweka maelezo yafuatayo. Akasema, indama yadkhulu aljinniyu fi jasadi linsiyi yatawajjahu mubasharatan ila almukhi. Jini anapotaka kumvaa mwanadamu, sehemu ya kwanza akishaingia kwenye mwili wako huwa anakwenda kwenye ubongo. Na ubongo unakaa sehemu gani? Ubongo unakaa kichwani. Na mchawi anapotaka kukuroga wewe mwanadamu huwa anatumia nguvu za giza, na nguvu za giza ndio hawa shayatinul jinni, mashaitani wa kijini. Sasa huyu shaitani wa kijini pindi anapokuvaa, eneo la kwanza analoelekea ni kichwani, kwa sababu harakati ya kazi za mwanadamu zinazofanywa na viwiliwili, tafsiri yake inapatikana wapi? Kichwani, kwenye ubongo. Ukiona jambo lolote unalifanya wewe kupitia mwili wako, basi jua kwamba limepata tafsiri kichwani. Kwa hiyo mchawi anaweza akazalisha maumivu katika maeneo yako mengine ya mwili kupitia kichwa chako, na ndio maana leo karatasi hiyo moja unaiweka kichwani wakati dua itakuwa inaendelea. Tulisema kuna baadhi ya dalili utakazoziona. Wapo ambao watahisi uzito kichwani kama vile wamebeba zigo zito, lakini wapo ambao nywele za kichwa zitajizoazoa na kusisimka kama vile wameona vitu vya ajabu, kitu cha ajabu mfano wa joka kubwa hivi. Lakini kuna wengine wanaweza kufunikwa na kiza kinene, wengine wanaweza wakahisi ganzi katika midomo yao, wapo ambao watahisi ukungu kwenye macho yao, lakini wengine watahisi kelele kwenye masikio yao. Jua kwamba ni hiyo aya ya 18 iliyoandikwa kwenye karatasi ambayo umejaza matatizo yako na umeikunja, umeiweka kwenye kichwa chako. Kwa hiyo ni aya ya Qur'ani ikishirikiana na dua inafanya operesheni ya kupambana na uchawi, kupambana na miguso ya kisheitani, kupambana na hasadi pamoja na vijicho. Na mapambano ni mapambano, lazima utahisi vitu fulani. Lakini kwa nini karatasi nyingine tunakuambia uiweke tumboni? Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema albatnu ummul asqam, tumbo ndiyo mama wa maradhi. Maradhi mengi alionayo mwanadamu, ukifuatilia utagundua kwamba chanzo chake ni tumboni. Na hata kuna uchawi ambao ni hatari sana unaoitwa sihrul maakul au almashrub, uchawi wa kulishwa au uchawi wa kunyweshwa, alladhi yastaqiru baina alma'idati wal am'a, uchawi ambao huwa unakaa kati ya utumbo mwembamba na utumbo mpana. Ukishalishwa uchawi wewe, sehemu ambayo uchawi ule unakwenda kukaa ni kati ya utumbo mwembamba na utumbo mpana. Ukishakaa pale sasa, ule uchawi huwa unafanyiwa mchakato, unachakatuliwa kama vile chakula. Kwa kuna sehemu ya sumu za kichawi huwa zinakwenda kwenye damu, na damu kwa kawaida huwa inatembea mwili mzima. Ndio utajikuta mtu anapata masul kulia, maumivu ya mwili mzima. Hata ukimuuliza unaumwa wapi, anakwambia shekhe, sijui nianzie wapi kukueleza, mwili wangu wote mimi wauma, hata ukinigusa unywele mimi nahisi umenitonesha. Kwa nini? Kwa sababu uchawi wa kulishwa. Ndio maana tunasema matatizo mengi chanzo chake ni tumboni jamani. Na ndio maana hiyo karatasi moja unaikunja vizuri, unaiweka kwenye tumbo lako. Sasa huenda ukahisi baadhi ya dalili katika tumbo lako. Unaweza ukahisi tumbo kuunguruma sana, kama vile ndani ya tumbo kuna radi. Usiogope, ni hiyo aya ya 18 iliyoandikwa kwenye karatasi ulioiweka tumboni kwako, inashirikiana na duaul qaharia wal qayyumia kufanya operation kwa ajili ya kuangamiza uchawi. Lakini vile vile unaweza ukahisi kuna vitu vinatikisika tumboni, kalmar'ati alhamila, kama vile mwanamke ambaye ni mjamzito. Kina mama wao wanafahamu pindi wanapokuwa mjamzito na ukafikia ule umri wa ile mimba kucheza cheza. Sasa ukihisi dalili hizo usiogope. Hii inaonyesha kwamba hiyo karatasi ulioiweka tumboni inashirikiana na dua katika kufanya operation. Lakini wakati mwingine unaweza ukahisi vichomi, jua kwamba hiyo ni operation ya karatasi ulioiweka tumboni pamoja na dua. Na karatasi ambayo haijawekewa vyema unatakiwa uikunje. Ukishaikunja ifunge kwenye mkono wako wa kulia. Mama, naomba huyo mtoto toke naye nje ukambembeleze. Mama, wewe ulioko mbele yangu nakuomba, samahani sana, tafadhali toka naye mtoto ukambembeleze kwanza. Hiyo karatasi ambayo haikuwekewa vyema ikunje vizuri, ifunge kwenye mkono wako wa kulia. Kadhalika katika mkono wako wa kulia kuna dalili utakazoziona. Kwanza, mkono unaweza kuishiwa nguvu, mkono unaweza ukafa ganzi. Hebu mchukueni mama, mshikeni mumtoe nje kama hataki kutoka kwa hiari yake. Usitaki kutuharibia dua bana. Wewe si ustaarabu, unatoka na mtoto unaenda kumbembeleza unarudi. Mkono unaweza ukafa ganzi, lakini wakati mwingine unaweza kuhisi katika bega lako kuna uzito kama vile mtu alobeba mzigo mzito. Usiogope, ni aya ya 9 inayopatikana katika surati Yasin ikishirikiana na duaul qaharia wal qayyumia, inafanya operesheni ya kupambana na matatizo ulionayo. Kwa hiyo kuna karatasi tatu zilizowekewa vyema, mbili, moja utaikunja utaiweka kichwani, na nyingine utaikunja utaiweka tumboni, na nyingine utafunga kwenye mkono wako wa kulia. Nimesema sio sasa hivi, hii ni semina bado, sio sasa hivi. Unatakiwa sasa hivi ufuatilie maelekezo. Kisha baada ya kuwa umekwishaweka karatasi zako tatu mahala pake, ndipo pale tutanuizana. Manuizi ni muhimu sana, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema innamal a'malu binniyati, hakika si vinginevyo matendo yote yanakubalika mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kufanya nini? Kwa kunuia. Kwa hiyo dua yetu tutaianza na manuizi maalum, na hayo manuizi nitakunuizeni mimi. Dua hii ndugu zangu ni kwa ajili ya matatizo ya aina zote. Dua haija specialize kwenye aina fulani tu ya matatizo. Dua inakwenda kufanya kazi kulingana na nia yako wewe, na ndio maana kwenye hizo karatasi tatu, kila karatasi ina jedwali tatu. Kwenye kila jedwali unatakiwa uandike matatizo yako. Ikiwa yameenea kwenye jedwali la kwanza, Utaandika matatizo yale yale kwenye jedwali la pili, kisha utayarudia kwenye jedwali la tatu. Utafanya hivyo kwenye karatasi ya pili na utafanya hivyo hivyo kwenye karatasi ya tatu. Na kama matatizo yako hayakutosha kwenye jedwali la kwanza, yale yaliyopelea utaandika kwenye jedwali la pili, na kama bado yatapelea utakwenda kwenye jedwali la tatu. Utafanya hivyo kwenye karatasi ya kwanza na karatasi ya pili hivyo hivyo, na karatasi ya tatu hivyo hivyo. Lazima ujaze matatizo yako, hata kama ni 100, wewe mweleze Allah, haya ndiyo matatizo yanayonisumbua na ninakusudia kwenye dua hii uniondolee hayo matatizo. Kuna wengine wanashangaa, wanadhani hata haya yanaandikwa. Au kishaandika matatizo ndio unataka kwamba Allah kuondolee. Wapo ambao wanasumbuliwa na maradhi, unaweza ukajaza yale matatizo yanayofungamana na maradhi. Lakini wapo wanaosumbuliwa na ugumu wa kipato, wamefanya juhudi kubwa kutafuta pesa, lakini pesa hazipatikani, na zikipatikana matatizo kibao. Andika matatizo yako kwenye jedwali hilo. Wapo ambao wana ugumu katika biashara zao, biashara haziendi. Yaani yeye atafungua duka lake au genge lake au mgahawa wake, min tului alfajiri, toka alfajiri inachomoza, ila ghurubi shamsi, mpaka jua linazama, hamuoni mteja. Andika matatizo yanayofungamana na biashara. Lakini wapo ambao wana tatizo la ndoa, yeye ndoa anaisikia kwa jirani, hajawahi kuposwa, anatamani apate mume amuoe asubuhi tu, jioni tena ampe talaka, atoe mkosi. Wapo wanaozitamani ndoa kwa sampuli hiyo. Lakini wapo ambao wameolewa lakini ndoa zao zina matatizo. Kila siku baitur rahili wan nizai wal firaq, ni watu kugombana, kuzozana, hakuna raha katika ndoa. Andika matatizo yako kwamba shida yangu, Mwenyezi Mungu, naomba unipe ndoa, lakini naomba uniondolee matatizo katika ndoa yangu, kati yangu mimi na mume wangu au na mke wangu. Lakini wapo watu ambao wanahitaji kazi na wamekwisha jitahidi mno kutafuta kazi, kila anapofanya application ya kuomba kazi anakuwa ni mtu wa kufeli. Andika matatizo hayo, Mwenyezi Mungu atakutatulia na utapata kazi. Lakini wapo ambao wanasumbuliwa na ahadi zao, ahadi hazikamiliki. Kama ni mke kaahidiwa na mume ahadi kemkem, lakini hakuna hata moja iliyokamilika. Kama ni mtu kaahidiwa na mchumba wake ahadi nyingi, lakini hakuna hata moja iliyokamilika. Kama ni mfanyakazi kaahidiwa na bosi wake ahadi kemkem, hakuna hata moja iliyokamilika. Basi andika katika moja miongoni mwa hizo jedwali kwamba Mwenyezi Mungu, nataka unitengenezee ahadi zangu. Kama ni uchawi ndio unaozalisha matatizo hayo, biidhnillahi subhanahu wa ta'ala, kupitia dua ya leo unakwenda kuondoshwa uchawi, tusemeni inshallah. Lakini kama ni miguso ya kishaitani ndio inayosababisha, Allah subhanahu wa ta'ala anakwenda kuiondosha, tusemeni inshallah. Lakini kama ni hasadi za watu au ni vijicho vya watu, Allah subhanahu wa ta'ala kupitia dua hii na khawasi ya karatasi tatu, Allah anakwenda kuondosha hasadi pamoja na vijicho, tusemeni inshallah. Almuhimu ni kujaza kwenye kila jedwali tatizo linalokusumbua. Karatasi mbili zenye vyema, moja utaikunja utaiweka kichwani, na nyingine utaiweka tumboni, na nyingine utafunga kwenye mkono wako wa kulia. Pale dua itakapotaka kuanza, tutapeana fursa. Lakini baada ya dua kumalizika, hizo karatasi zina kazi yake, kwa sababu ndani yake kumeandikwa aya za Qur'ani, na wala sio karatasi za kwenda kufungia vitumbua na mandazi. Ole wenu, sio karatasi za kwenda kufungia vitumbua na mandazi. Ndani ya hizo karatasi kuna aya za Qur'ani, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, lau anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah. Lau Qur'ani hii tungeiteremsha kwenye mlima, basi ungeuona mlima unanyenyekea na kupasuka pasuka vipande kwa kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Yasikilize maneno haya na ujaribu kutafakari kidogo. Hii Qur'ani ingeshuka kwenye mlima, mlima ungenyenyekea, mlima ungepasuka pasuka vipande kwa kumuogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa mwanawachuoni Ibn al-Qayyim al-Jawziyya anasema, kaifa tuqawimu al-adwa'u kalama rabbil ardi was-samaa, hivi maradhi na matatizo yanawezaje kupambana na maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Mwenyezi Mungu ambaye ni mlezi wa mbingu na ardhi, alladhi law nazala ala aljibali lasadaha, maneno ambayo lau yangeshuka juu ya mlima, ule mlima ungepasuka pasuka vipande. Kama mlima ungepasuka pasuka vipande kwa sababu ya maneno ya Mungu, vipi maradhi yaendelee kubakia? Na ndiyo maana haya maneno ya Allah ukiyaweka kichwani na dua ikawa inaendelea, kuna mauzauza lazima utakayoyahisi, kwa sababu Qur'ani ingeshuka kwenye mlima, mlima ungenyenyekea, mlima ungepasuka pasuka vipande kwa kumwogopa Allah. Sasa kama una maradhi yako kichwani au chanzo chake ni kichwani na karatasi umeiweka kichwani, vipi uhisi kuwa ni hali ya kawaida? Lazima utahisi kuwa kuna hali tofauti. Ndivyo maneno ya Mwenyezi Mungu yanavyokwenda kupambana na matatizo yaliyoko katika mwili wako. Kadhalika karatasi ambayo umeiweka tumboni, maneno yake Allah haya, lazima utahisi vitu tofauti tumboni, hata kwenye mkono wako. Kwa karatasi hii baada ya dua usitupe, usiende ukafungia mandazi au vitumbua. Hii karatasi unachotakiwa kukifanya, ukifika nyumbani utaichoma moto, yale majivu yake utayatunza, kwa sababu yale majivu ni dawa, yana kazi yake. Na kwa sababu utakuwa umepatiwa maji ya mrehani bure baada ya dua, basi utakuwa unachukua jivu kidogo unatia kwenye hayo maji ya mrehani, unakoga, unatia kwenye maji ya mrehani, unapaka mwili wako mzima, unaweka kwenye maji ya mrehani, unadekia katika biashara yako au katika nyumba yako. Bado lile jivu ni maneno ya nani? Ya Allah. Tena maneno ya Allah ambapo kwenye jedwali tatu kumeandikwa nini? Matatizo yako kwenye biashara yako, yaliyoko katika mwili wako, kwenye nyumba yako. Kwa hiyo lile jivu bado litaambatana na maneno ya Allah, ambapo ndani yake pia kuna mambo ambayo umeandika unataka Mwenyezi Mungu akutatulie. Kwa hiyo lazima zile karatasi zihifadhiwe nyumbani, ukifika zichome moto, lile jivu lake litunze vizuri. Ukipatiwa haya maji ya mrehani, changanya kidogo kidogo na maji yale, unaweza ukaoga, unaweza ukapaka, unaweza ukadekia kwenye nyumba yako au katika eneo lako la biashara. Kuna watu wengine wana mambo yao. Nikimaliza semina muulize aliyesikia vizuri, usiniulize tena mimi, kwa sababu tunaendesha semina mwingine mtu hana habari kabisa. Sasa haya maji ya mrehani jamani, ndani yake tumeandika aya za Qur'an. Zimeandikwa aya za Qur'ani kwa wino wa zaafarani, zaafarani iliyochanganywa na maji wardi, zaafarani iliyochanganywa na miski nyeupe ya unga. Maji wardi ni dawa, kadhalika miski ya unga ni dawa, lakini hata zaafarani yenyewe pia ni dawa. Kwa hiyo ni wino ambao ni dawa umetumika kuandika maneno ya Allah. Kuna aya ambazo tumeandika tumechanganya kwenye maji ya mrehani ambazo ni munasaba kwa ajili ya kupambana na uchawi. Kadhalika zipo aya ambazo tumeweka humo ambazo ni munasaba kupambana na mashaitani. Zipo aya ambazo zimewekwa humo kwenye maji ya mrehani ambazo ni munasaba kwa ajili ya kutia nuru mwili wako, kurejesha mvuto katika mwili wako. Zipo aya ambazo ni munasaba kwa ajili ya kufungua mafundo ya kichawi. Zipo aya ambazo ni munasaba kwa ajili ya kukupandisha hadhi wewe. Na tulisema hayo maji ya mrehani tutayagawa bure, hatauziwa mtu hapa, na sisi sote yatatuenea, tusemeni inshallah. Inshallah. Ila tuliweka sharti moja tu, Lazima uje na chupa ya lita 1.5. Tukasema ni mfano wa chupa ya maji ya Jambo au mfano wa chupa ya maji ya Kilimanjaro. Usije na gereni. Kama umekuja na gereni hutopimiwa wewe, itakuwa ni vigumu sisi kukadiria ile lita 1.5. Maana kuna mtu mwingine ana uchu kweli kweli, kabeba gereni lake hilo, anakuja anapanga nalo foleni eti apatiwe maji ya mrehani. Ni lita 1.5. Kwa hiyo haya maji ya mrehani haya yanakwenda kupambana pia ama kuungana na hizo karatasi ambayo moja umeweka kichwani, nyingine tumboni, nyingine umefunga kwenye mkono wako wa kulia. Karatasi ambazo zimeandikwa matatizo yako ndani ya aya ya 18 na aya ya 9. Lakini bado hizo karatasi zinapata kisomo cha dua. Hivi jamani, ni mganga gani atakayekuandalia kombe la maji ya mrehani kisha akugawie na karatasi hizo kwa gharama yake, halafu pia akusomee na dua ya bure? Isipokuwa ni kituo peke yake hiki. Huwa tunaingia gharama kubwa sana kuandaa mambo kama haya. Sisi hatuna tamaa na fedha bana. Ukiona tunakuuzia kitu, basi jua kwamba hata hicho kitu pia ni ghali na kimeandaliwa kwa taklifa kubwa. Lakini kama tuna uwezo tunakupa bure tu sisi. Alimuradi malengo yetu sisi ya kuitika wito wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuwasaidia waja wa Allah, jambo hilo likamilike. Lakini jamani, tulitangaziana kwamba kuna dawa ya panguso, na huko dukani nimeacha kama pisi 20 kama sio 30 hivi. Dawa zote zimechukuliwa isipokuwa huenda zikawa zimebaki pisi 30 au 20. Dawa hizi zina umuhimu wake mkubwa sana. Kama ingelikuwa dua tu peke yake inatosha, Mtume asingesema tadawawu ibadallah, peaneni dawa enyi waja wa Allah, fa inna Allaha lam yadha daa illa wadaa lahu dawa. Mungu hakuweka ugonjwa isipokuwa ameuwekea nini? Dawa. Ina maana Mtume anajua dua zipo, lakini pia kutumia dawa kuna muhimu wake. Ndio maana akawahimiza watu watumie nini? Watumie dawa. Na akasema katika hadithi nyingine, likulli da'in dawa'u, kila ugonjwa una dawa. Fa idha usiba dawa'u da'a baraa biidhnillahi, dawa ikiafikiana na ugonjwa, mgonjwa lazima apone kwa idhini ya nani? Kwa idhini ya Allah. Na dawa zetu sisi ni mujarrab, alhamdulillah, tunamshukuru Allah. Ni dawa ambazo wakitumia watu huwa wanatuletea majibu, wanatoa ushuhuda wao. Sasa jitahidi uwe umepata mafuta ya panguso, na kama haujapata mafuta ya panguso, zimebaki takriban pisi 30 tu. Kwa nini mafuta haya yameitwa panguso? Kuna baadhi ya watu wanadhani Sheikh Abu Jadawi akilala akiamka anatunga jina la dawa. Dawa huwa inafanyiwa majaribio bwana. Ndio maana tunaambiwa ilmu tibbi asasuhu mabniyu ala tajarubi, elimu ya tiba msingi wake ni majaribio. Usiwape watu dawa kabla ya kuifanyia majaribio na ikawa ni dawa kweli. Sasa imefanyika majaribio tena 100%. Panguso kweli ni panguso la uchawi. Yaani kama umerogwa ukatumia panguso, linakwenda kuyapangusa mashakili yote yanayosababishwa na uchawi. Tena wataalamu wakaenda mno, wakasema si kupangushwa uchawi tu, si kupangushwa matatizo yanayotokana na uchawi, bali hata mchawi mwenyewe ikiwa yuwataka kuuacha uchawi, akitumia panguso hana uchawi tena. Ndio maana nikasema leo mchawi asije hapa. Akija na ili hali anautaka uchawi wake, atauacha mahala hapa na atarudi nyumbani akiwa hana uchawi, na akijaribu kupaa watamshika. Hivi ndivyo inavyofanya kazi panguso oili. Tukasema unaweza ukaichukua hata ukiiweka ndani ya nyumba, ni kama vile ina sumaku fulani hivi, umeiweka ndani ya nyumba, mchawi yoyote akipita kwenye lile anga anaweza akadondoka, ikamvuta akadondoka. Wala usiogope wala usio na shaka, Hawezi kukudhuru tena. Ikishamdondosha yule tena hana nguvu za giza yule. Nguvu za giza tayari zimekwisha teketea, zimekwisha panguswa. Dawa hii ina sumaku, unaweza ukaiweka kwenye nyumba, lakini ikawa umemlinda hata jirani yako, nyumba 40 kulia, nyumba 40 kushoto, 40 mbele, 40 nyuma. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka siri kwenye hii miti. Sasa kwa hiyo, kwa wale ambao wana matatizo ya uchawi, kama ni uchawi unaozalisha maradhi kwenye mwili, ninakuhusia chukua kifuniko kimoja cha panguso, weka kwenye kikombe chako cha uji mwepesi, vuruga, kunywa wakati wa kulala. Haya ni matatizo ya ndani, ni uchawi unaokuzalishia maradhi, na maradhi yanayosababishwa na uchawi huwa yanajulikana. Ukienda hospitali haionekani, au yanaweza yakaonekana ukipewa dawa huponi. Sasa wewe ichukue hii panguso, kifuniko chako kimoja, tia kwenye kikombe chako cha uji, vuruga vizuri wakati wa kulala, kunywa. Halafu tazama namna panguso oili inavyofanya kazi ya kupambana na uchawi katika mwili wako. Na kama hautumii uji, una uwezo wa kutumia maziwa freshi, chemsha maziwa yako, chukua kifuniko kimoja cha panguso, weka kwenye kikombe chako cha maziwa, vuruga, kunywa wakati wa kulala. Hii ni kwa wale ambao wana sihirul maradhi, uchawi unaozalisha maradhi katika miili yao. Na hata wewe ambaye unasumbuliwa na mashaitani wa kijini na umehangaika, umesacrifice muda wako na pesa zako, lakini mashaitani wa kijini bado wapo, tumia kunywa kwenye uji au kwenye maziwa freshi na kupaka wakati wa kulala. Lakini kuna mtu mwingine yeye anasema mimi ni mzima, bukhairi wa afya, sina maradhi, tatizo langu mimi nina ugumu kwenye mali. Sasa huyu naye pia anatakiwa atunze hilo jivu linalotokana na hizo karatasi tatu hizo. Kisha wakati wa kulala achemshe maji yake vuguvugu, aweke kwenye chombo maji yanayotosha kuoga mwili wake mzima. Chukua jivu lako kidogo, tia kwenye hayo maji, chukua na kifuniko cha panguso, weka humo kwenye maji, kisha unakoga. Usiogee chooni, kwa sababu hilo jivu ni maneno yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni maneno matukufu. Unaweza ukaoga uani, unaweza ukaoga nje, unaweza ukaoga sebuleni, unaweza ukaogea chooni, unaweza ukaogea jikoni, isiwe chooni wala bafuni. Utafanya hivyo kwa muda wa siku 7. Unakusudia kufungua milango yako ya mali, wepesi katika kupata mali upatikanwe, na mali zikipatikana zikae. Utafanya hivyo kwa muda wa siku 7. Lakini pia una uwezo wa kuoga, na ukimaliza kuoga unajipaka, unalala. Lakini kwa wale ambao wanataabishwa na biashara, biashara haziendi, atatumia yeye kama yeye kuoga kwa kuchanganya na jivu na kupaka, lakini pia ataandaa maji ya vuguvugu, atatia lile jivu kidogo kwenye yale maji, ataweka na kifuniko kimoja cha mafuta ya panguso, atadekia biashara yake, akiwa na lengo la kupangusa uchawi katika biashara, kupangusa miguso ya kishaitani katika biashara, kupangusa zile hasadi pamoja na vijicho. Kwa sababu mtu anaweza akaitazama biashara yako akaihusudu, akaidhuru kwa macho, ikawa ni sababu ya wewe kutokuuza. Utatumia upande wa biashara hivyo. Lakini wapo ambao wana ndoto mbaya, ndoto za jini mahaba. Unalala unaota unafanya tendo la ndoa na mtu unayemjua au na mtu usiyemjua. Wewe utapaka mafuta ya panguso kwa muda wa siku 7 wakati wa kulala, lakini usiache kupaka kwenye matundu 7. Paka kwenye pua zako mbili na kwenye masikio yako mawili na kwenye mdomo wako na kwenye utupu wa mbele na wa nyuma. Sio lazima uingize ndani. Kuna mtu mwingine atapeleka paka ndani. Ukipeleka ndani shauri yako, mimi sijaelekeza hivyo. Unapaka juu juu. Tusemeni inshallah. Kwa muda wa siku 7.
Lakini kwa wale ambao wana ndoto mbaya, utapaka kwa muda wa siku 7 wakati wa kulala. Kwa nini mafuta haya ya panguso yanaondoa ndoto mbaya? Ndoto mbaya zinasababishwa na uchawi ulionao. Wewe ukishajiona unaota ndoto mbaya, jua kwamba tayari umekwisha rogwa wewe. Sasa zile ndoto mbaya ni matokeo ya uchawi uliofanyiwa. Ndoto za kulala, unaota unakula, unaota unaporomoka kutoka sehemu za juu. Wakati mwingine ndoto za kupaa si nzuri, unakimbizwa na mnyama, ndoto za kugombana, ndoto za kuwa baharini, ndoto za wanyama wakali, unaota ndoto za majoka. Hizi ndoto ni dalili na ni ishara inaonyesha kwamba wewe umerogwa. Sasa ukishauondosha ule uchawi, ndio huwezi kuziona tena ndoto. Kwa unaweza ukatumia kupaka kwa muda wa siku 7. Panguso ni muhimu sana kwa wale ambao walikuwa wanahudhuria Ijumaa na Jumamosi na Jumapili. Nafikiri waliona namna gani nimeelezea vile vilivyoingia kwenye mafuta hayo ya panguso, kwa sababu tuna dua mbele yetu, hatuwezi kukielezea kila kimoja kilichoingia. Ikutoshe mafuta haya yana msaada kwako. Lakini ndugu zangu, kama ilivyo kawaida yetu, siku kubwa kama hii na watu wengi kama hawa, hatuwezi kuwaacha hivi hivi. Kuna zawadi ambayo tumeiandaa kwa wenye kuthamini majambo, kwa sababu ukilithamini jambo, jambo na lenyewe litakuthamini kwa idhini ya nani? Kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na mambo haya huwa yanafanyika nadra sana kwenye siku kubwa kama hizi. Tumeandaa mafuta yanayoitwa mafuta mekundu. Sawa jamani? Na mafuta haya mekundu si kwamba yamewekewa rangi nyekundu. Si mnaona yalivyo eh? Si kwamba tumeweka rangi, kachukue rangi ya barafu alafu weka kwenye mafuta yote kama itakuwa hivi. Maana kuna mtu mwingine anaweza akadhani tumetia rangi tu ya barafu. Chukua rangi ya barafu alafu weka kwenye mafuta uone kama itakuwa hivi. Haya mafuta ni asili ya mti wenyewe. Kuna mti unaoitwa shajaratu dammil akhawaini, na mti huu haupatikani Afrika isipokuwa unapatikana Mashariki ya Kati. Unaitwa shajaratu dammil akhawaini. Semeni hivyo, shajaratu dammil akhawaini. Huu ni mti unaotokana na damu ya mmoja katika ndugu wangapi? Wawili. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomuumba Nabiyullahi Adamu alayhi salam, Adamu alimzaa Habil akamzaa Qabil. Ni watoto wawili wa nani? Lakini pia Adamu alikuwa na kawaida ya kuzaa jike na dume, asubuhi dume na jike, jioni dume na jike. Lakini asubuhi anapozaa dume na jike, mmoja mwanamume mmoja mwanamke, na jioni kadhalika, mmoja mwanamume mwingine mwanamke. Sasa huyu mwanamume wa jioni anamuoa yule mwanamke aliozaliwa asubuhi, na mwanamume aliozaliwa jioni anamuoa mwanamke aliozaliwa asubuhi. Yaani ilikuwa ni kupokezana. Mwanamume wa asubuhi anamuoa mwanamke wa jioni, mwanamume wa jioni anamuoa mwanamke wa asubuhi. Ikatokea Kabili anasema mimi nataka nimuoe ndugu niliyezaliwa naye kwa sababu ni mzuri, huyu aliozaliwa jioni si mzuri. Sijui ni kipi kilichomjulisha mpaka ajue kwamba huyo mwanamke wa jioni si mzuri, yule aliozaliwa naye ni mzuri. Wataalamu wanasema hii ilikuwa ni husda, alikuwa akimhusudu ndugu yake, na husda ilianza huko, haikuanza hii leo. Ndiyo maana Mtume akasema lau lingekuwepo jambo linaloweza kuitangulia kadari ya Mungu, husda yenye kijicho ingeitangulia kadari ya Mungu, namna ilivyo na madhara. Baada ya kuwa huyu bwana anang'ang'ania amuoe ndugu alozaliwa naye, wakapewa mtihani wapeleke sadaka mlimani. Sasa huyu Kabil yeye alikuwa ni mkulima na Habil alikuwa ni mfugaji. Huyu Kabil yeye akapeleka pale mlimani ngano chakavu zilizochakaa chakaa, na huyu Habil yeye akapeleka kondoo aliyenona.
Na Mwenyezi Mungu anaikubali sadaka nzuri. Lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, hamtopata wema mpaka mtoe vile mnavyovipenda. Sasa huyu akatoa ngano chakavu kwa sababu haipendi. Huyu akatoa kondoo aliyenona ambapo alikuwa akimpenda sana. Kwa hiyo pale mlimani ukaja moto ukachukua yule kondoo, ile ngano chakavu ikaachwa. Ikaonekana sasa huyu Habila ambaye sadaka yake imekubaliwa amuoe yule binti waliokuwa wakizozana wakigombea. Kabila akakasirika, akaahidi kumuua ndugu yake. Na kweli akavizia baba yao amekwenda kwa ajili ya shughuli zake, akamkuta ndugu yake amelala, akampiga na jiwe, ikawa ni sababu ya kumuua. Mauaji ndipo yalipoanza pale. Na mauaji yanasababishwa na husda. Sasa ukiingia hata Google ukiandika shajaratu damil akhawaini, Google hii leo ni utandawazi jamani, si mambo ya kudanganyana haya. Ukiingia Google ukaandika shajaratu damil akhawaini, watakuletea mti na wanaeleza kabisa sehemu ambayo damu ilipodondokea ya huyo aliyeuliwa, ndiyo Allah aliotesha mti. Na Allah subhanahu wa ta'ala aliotesha mti kwa kuchukia dhulma, kwa kuchukia husda, na mti huu ukawa una uwezo mkubwa wa kuondosha kila aina ya dhulma uliofanyiwa, iwe ni dhulma inayotokana na uchawi au dhulma inayotokana na mashaitani au dhulma inayotokana na hasadi, kama ilivyofanyika kwa hawa watoto wa Adam. Basi mti huu una uwezo mkubwa biidhnillahi subhanahu wa ta'ala kuondosha dhulma hizo. Na baada ya hapo hii miti ikawa sasa inaenea, lakini sio kwetu Afrika, ikawa ni Mashariki ya Kati. Wengine wanaeleza kwa wingi hivi sasa inapatikana katika maeneo ya Yaman, kule Yemen ndio inapatikana kwa wingi kabisa. Sasa mti huu matawi yake ni mekundu na hata majimaji yake ni mekundu vile vile. Magome yake ukichukua ukachemsha yanatoa rangi nyekundu. Mizizi yake ukichukua ukachemsha ni rangi nyekundu. Na hata ukikamua mafuta yake yana rangi nyekundu. Mali ghafi hii tumeiagiza kwa taklifa kubwa, na aliyehusika kuleta ni shekhe wetu hapa, nafikiri mnamfahamu huyu bana, jina lake maarufu yeye anaitwa Bigi. Ndio kwa msaada wake yameagizwa kutoka Abu Dhabi haya, tena kwa shekhe mmoja mkubwa ambaye ni mfadhili wetu, anaitwa Sheikh Mu'tazi Riyami. Huyu anatokana na familia ya Riyami, ukoo wa Riyami. Ndio tumepata mafuta haya mekundu. Mafuta haya unaweza ukala kwa ajili ya maradhi, unaweza ukajipaka kama mafuta hivi ya kawaida kwa ajili ya kung'arisha nyota yako na kurejesha mvuto. Unaweza ukayaoga mafuta haya, lakini unaweza ukatia kwenye maji ukanyunyizia katika biashara mafuta haya. Mafuta haya ni mujarabu kweli kweli kuondosha kivuli chenye giza, kivuli cheusi kinachotumikishwa na shaitani, kinachoweza kukutangulia wewe kwenye kila jambo lako zuri kwa ajili ya kuharibu. Na mafuta haya yanapata sifa ya mudhadatu lilhayawi, ni mfano wa antibiotic kutibu maradhi mengi na kutatua shida nyingi unazozijua na zile usizozijua. Lakini mafuta haya hayakufupizika kwenye kutatua shida za kimaisha tu, mfano wa mali, biashara, ndoa na kadhalika, isipokuwa yana sehemu kubwa yanaweza kutibu maradhi yanayosababishwa na miguso ya kichawi. Nyinyi mnajua na nimekuelezeni kwamba uchawi unaweza ukakaa kwenye damu, lakini pia ziko nuksi ambazo zinakaa kwenye damu. Hata ukioga dawa, ukijifukiza dawa, ukijipaka dawa, hiyo nuksi haiondoki kwa sababu iko kwenye damu. Mpaka utumie dawa kunywa, iingie kwenye mfumo wa damu, ndio inaweza ikaondosha nuksi hiyo. Lakini mafuta haya yana uwezo mkubwa kwa idhini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala kurejesha mvuto kwa haraka. Kama mvuto wako umefanya nini? Umepotea. Wallahi pisi ziko chache sana, na leo ndio mimi nitayatoa kwa sadaka ya shilingi 10,000.
Baada ya leo ukiyahitaji haya mafuta mekundu, maanake hii ni red oil, inatokana na shajaratu damil akhawaini, mti wa mmoja katika ndugu wawili miongoni mwa watoto wa Adam. Baada ya kuwa ameuliwa, pale ambapo damu ilimwagika ulioteshwa mti, na ndio tumepata malighafi hii. Baada ya leo utayapata mafuta haya kwa shilingi 50,000, na wala sintocheka juu ya hilo. Mimi mwenyewe ninajua imenichukua taklifa gani kuweza kuyapata mafuta haya. Lakini mafuta haya ndugu zangu yataambatana na dawa moja inayoitwa Gezo. Hii dawa hata jina lenyewe nyinyi wenyewe mwaliona, eh? Ni dawa ambayo asili yake ni kutoka Kongo, na tumeileta hii kwa ofa ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu yangu Saganga alikuwa anapenda kuita Gezo ya Bikam. Tulikuwa tuna mkongomani mmoja anaitwa Saganga, aliwahi kuitoa, lakini sasa hivi imeboreshwa zaidi. Dawa hii kwanza inabatilisha uchawi, tena ule uchawi wa kulishwa unaokaa kati ya utumbo mpana na utumbo mwembamba. Dawa hii kwa wale ambao wana matatizo ya tumbo kuunguruma na kuwa na gesi na kukosa haja kubwa, watumie dawa hii. Kwa wale akina mama ambao hawaoni siku zao, watumie dawa hii. Au wanaziona siku zao lakini zinapitiliza, mtu anakwenda miezi miwili mitatu na kuendelea. Dawa hii kwa wale akina mama mirija yao imeziba, hii dawa ya Gezo inazibua mirija, sio kuzibua na kusafisha. Dawa hii ina uwezo mkubwa wa kuchochea ovaries ziweze kufanya secretion of ova, kuzalisha mayai ili mwanamke aweze kupata pregnant. Kwa wale wanawake wanaosumbuliwa na uzazi. Dawa hii uwe na uvimbe kwenye tumbo au kwenye kizazi, hakuna haja ya operation. Dawa hii kwa wale ambao wana ugonjwa wa madonda ya tumbo, hii dawa itumie kwenye maziwa au kwenye asali, au unaweza ukachanganya maziwa yako na asali pamoja na dawa hii. Dawa hii kwa wale ambao hawapati haja, na tunaposema kukosa haja ina maana digestion system ina matatizo, sio ikufanya uharishe, inakwenda kutengeneza mfumo wa digestion ili uweze kupata haja vizuri. Kwa wale akina mama ambao wanakosa ladha ya tendo na kupata maumivu, dawa ya Gezo inawasaidia kwa kuwatibu kabisa. Lakini kina baba ambao wanakosa quwwatul jimai, nguvu za kiume, hii pia inakwenda kustimulate na kuweka nguvu zao kuwa katika mustawa ili waweze kuwa na performance iliyokuwa nzuri. Dawa hii una malaria za mara kwa mara ambazo ni sugu, typhoid za mara kwa mara ambazo ni sugu, UTI ambayo ni sugu, lakini hata kwa wale wenye tatizo la pressure, tatizo la kisukari, dawa hii inatibu. Gezo inatibu maradhi mengi unayoyajua na yale usiyoyajua. Sasa leo huwa ni siku ya ofa. Ukilipa shilingi 10,000 tu unapatiwa dawa zote mbili. Na maelekezo nitarudia tena, mafuta mekundu baada ya leo ni shilingi 50,000 kama yatakuwepo, lakini kama yatashambuliwa yakamalizika, huwezi kuyapata tena, labda mwaka ujao ukiwa hai kwenye tukio kama hili na tukipata hizo malighafi. Sasa nitoe fursa kwa wale ambao watakuwa wamejaliwa shilingi 10,000 ili wachukue mafuta mekundu haya, red oil, na wewe utaniambia leo leo tu baada ya kuyatumia, utaniambia habari ya mafuta haya mekundu biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tunakaribisha watu kwa ajili ya kuchukua. Ukilipa 10,000 utapewa mafuta mekundu, hiyo hiyo 10,000 yako utapewa hii Gezo. 10,000 unapatiwa dawa mbili. Kwa hiyo inshallah tufanye haraka ili tuingie katika dua.
Hii ni ABUU JADAWI Online TV. AJ Online TV.